Msongole,
Nakupa pete hii wewe Dorcas Msemo,
nakupa pete hii wewe Dorcas Stanley Msemo,
iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kuwa nitakupenda bila kukoma,
iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya mahali yangu ya kuwa nitakupenda bila kukoma,
na kwa ukamilifu Mungu anisaidie.
na kwa ukamilifu Mungu anisaidie.
Naomba izamishe hiyo pete taratibu mpaka mwisho.
Tuko hapa Umalila, tunaongea kidogo na ndugu zetu kidogo, tunakula mahindi mabichi, tukachoma kidogo.
Asante, nashukuru baba. Mimi naitwa Esther Alson. Nimekuja hapa kwa ajili ya mtoto wangu anayooa kwa siku ya leo. Naomba nyie watoto mnayooana siku ya leo mkaishi maisha mazuri, ukawe mpole, ukawe mkaribishaji mwenye hekima nzuri ya kupokea ugeni. Asante babu, kitimiza hilo nitashukuru mimi mama yako.
Mimi namshukuru mtoto wangu jinsi nilivyomlea kutoka utoto wake, sababu nilikuwa kwenye shida, hata kumsomesha nimemsomesha kwa matatizo sana. Sikutambua kusema atafikia hapa kiwango mpaka leo hii, mpaka amefika kwenye kidato cha 10, na namshukuru sana jinsi Mungu alivyombariki, jinsi ninavyoishi naye. Hata wakati namlea sikutegemea kusema atafika kiwango hiki mpaka leo hii. Saa hizi yuko kwenye kazi ya utumishi. Naomba Mungu jinsi alivyombariki kwenye kazi ya utumishi aendelee hivyo hivyo mpaka leo hii amepata mwenzie ambao wanaishi wote. Naomba utulivu na amani na faraja zako jinsi ulivyokaa tangu utoto wako babangu. Na kushukuru sana jinsi ulivyompata mwenzio, endelea kumtunza na kumlea, uwe na hekima kama ulivyokuwa kutoka utotoni wako. Na kushukuru baba.
Asante sana. Mimi ni Samson Msongole na Mbalizi Mlimareli, shina namba 13. Maisha yangu ni ya kulima. Katika kulima sikuwa na ajira yoyote, lakini nimepata kumsomesha mtoto wangu, amefika kitengo cha juu. Kwa hiyo moja kwa moja sasa hivi anaoa. Na nampokea mkamwana wangu hapa kwa leo sasa hivi. Naomba mwanangu akaishi maisha mema, maana sasa amepata uzima, utu uzima. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hapo, maana sasa najua na mimi nimekuwa na mwanangu amekuwa. Mimi nazeheka, mwanangu anakuwa. Anakuwa na nyumba.
Ndugu zangu wapendwa, mnao nitazama mahali popote mlipo na mnasikiliza, ninayo furaha kubwa sana kuwa mbele ya hawa watu wakubwa, nawaita watu wakubwa kwangu na watu wazito, Msongole na mama yangu anaitwa Finesi Ndisa au Finesi Samson. Hawa ni wazazi wangu. Ninawashukuru na natamani nishukuru kila mmoja wenu mliohusika kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yangu. Nitaanza nikiwashukuru wazazi wangu wazuri, Mzee Samson Msongole na mama yangu, wametenda mambo makubwa kwangu na kunisimamia kwa namna moja ama nyingine mpaka leo. Ninawashukuru washauri wangu au wasimamizi wangu wa ndoa ambao Mungu amenipa ni wazuri kabisa, Mayo na mke wake. Lakini pia nimshukuru Dorcas Stanley Msemo ambaye ndiye mke wangu, Kitendo cha kunikubalia tu kuwa mume wake kwangu ni furaha na namshukuru sana. Angeweza kunikatalia lakini alinipokea. Namshukuru. Ninawashukuru wachungaji wangu wote mlionilea kiroho na kimwili pia mmenisaidia. Mchungaji Moses Jingu, Mchungaji Jeremia Kibona, Mungu awabariki na familia zenu na wake zenu. Ninawashukuru wafanyakazi wenzangu wote ambao tumefanya kazi kwenye huduma mbalimbali, ikiwepo huduma ya vijana ya CASFETA. Mmenilea, mmenifundisha, mmenikuza na naamini CASFETA imenikuza sana. Niwashukuru wenzangu wafanyakazi wa Faraja Seminari, tumekuwa wote katika kazi kwa miaka kadhaa. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru wafanyakazi wenzangu shule ya Patmos, tuliwahi kufanya kazi kwa muda mfupi. Mungu awabariki. Ninawashukuru pia wafanyakazi wenzangu ambao tuko pamoja sasa Chuo Kikuu cha Mwenge University. Mungu awabariki sana kwa namna mmejitoa kunibeba na kunisaidia hata nimefika hapa nilipo. Mwisho kabisa nishukuru rafiki zangu mbalimbali. Naweza nisikutaje kwa position yako, lakini tumesoma wote, wengine shule ya sekondari, wengine shule ya msingi, wengine chuo kikuu, wengine tumekutana mtaani. Mungu awabariki sana. Ninyi kwangu ni sehemu kubwa sana ya maisha yangu. Mungu awabariki sana. Mimi na Dorcas tulikutana kwenye huduma ya CASFETA, na siku hiyo niliagizwa na kiongozi mmoja wapo kwamba nikamshawishi kwamba awe kiongozi, na kwa nikaenda kuongea naye na kumbembeleza awe kiongozi. Ndio ulikuwa mwanzo wetu wa kukutana. Ni kama mwaka na nusu hivi, ni kama mwaka. Nakumbuka ilikuwa 2021 mwezi wa 4 wakati naongea naye hivyo, lakini mwaka 2022 mwezi kama wa 7 ndipo nikuja kuongea naye. Nakumbuka siku hiyo nilinunua Apple ndo nilimpelekea. Baadaye nikamwambia sasa Dorcas, safari ya kuanza maisha mimi na wewe naona inawezekana. Kwa hiyo naomba uwe mke wangu. Ka pressure kalikuwepo, akasema sasa hapa ndo nimefika na akinikatalia sijui itakuwaje. Na wakati huo tulikuwa viongozi, kwa hiyo sasa nikawa naona ile pressure kwamba kama ni kiongozi mwenzangu ananikatalia na mimi ni kiongozi sijui itakuwaje. Nina hisia kubwa na nina furaha sana nikiamini kwamba kile ambacho Mungu alikuwa amekiandaa kwa ajili yangu kinaenda kutimia. Kuna vitu vingi naamini vilikuwa vya Vumilia, lakini kuna vitu vingi vya Vumilia na Dorcas. Kwa hiyo ile neema ya ndoa ambayo mimi sijaipata naenda kuipata. Ninaweza kutoa mifano michache. Ninaamini kwamba kwenye Biblia wamezungumzia kibali, wamezungumzia akili, ishi na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo huwezi kuishi kwa akili kama una mke. Kwa hiyo ile akili ambayo ya ndoa nafikiria nenda kuipata. Kwa hiyo hizo ni moja ya expectations zangu, lakini naamini ndoa itakuwa nzuri, na kuaga ukapela kwangu pia ni furaha, kwa sababu ni majira, nyakati zimepangwa hivyo. Kuna wakati wa kuwa mwenyewe, kuna wakati wa kuishi na mwenzako. Kwa hiyo ni furaha yangu pia kwamba sasa naenda kuanza maisha mapya na mwenzangu. So nina furaha na nashukuru sana. Wazazi wangu ninawashukuru kwa kweli, wamefanya kazi kubwa sana. Ninakumbuka kipindi fulani mamangu alikuwa anaweza kwenda kijijini kujumua mboga za huku naita figili na Chinese na mchicha. Kwa hiyo kwanza akajumua, anapakia kwenye ile mifuko, huku anaita mabela. Ile mifuko, mfuko unachanwa, anaufukia pale. Anafukia hizo mboga ndani ya huo mfuko, anafunga ule mfuko. Kwa hiyo alikuwa anaweza kutoka nazo umbali mrefu sana na kuleta nyumbani, anauza, analipia ada. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwashukuru wazazi wangu sana sana tena sana kwa walichokifanya kwangu. Sina kitu kizuri cha kuwalipa, lakini naahidi kwamba sitowaacha na nitaishi nao bega kwa bega, licha kwamba nitakuwa na mke wangu, lakini wazazi wangu bado watabaki kuwa wazazi, na nitawaheshimu, nitawatunza, nitawapenda. Na hata wazazi wa wa mke wangu mtarajiwa au mke wangu ambaye naenda kumuoa sasa, bado nitawaheshimu hivyo hivyo, nitawatunza. Mimi nimeokoka, nafahamu sheria ya kibiblia kwamba mke anapaswa kuheshimu watu wa mwanamume, wazazi wa mwanamume, na mwanamume pia kuheshimu wazazi wa mwanamke. Kwa hiyo nitawaheshimu, nitawatunza, nitawapenda. Chochote ambacho watakihitaji kwa uwezo wa neema na kwa neema ya Mungu, kama nitaweza nitafanya, na pale nitakaposhindwa nitawaambia nimeshindwa. Tutaongea nao vizuri na tutajenga sawa tu kwa kushirikiana na mke wangu tutafanya.
Sisi ni wasimamizi kama binadamu na washauri, lakini jambo la msingi sana, Kristo akishakuwa msingi wa ndoa hakutakuwa na shida yoyote. Inawezekana hata kazi yangu si mimi kama msimamizi ikawa rahisi sana na isiyo na ugumu endapo tu Kristo hatatoka kwenye usimamizi. Kristo akishakuwa center ya ndoa yao, mambo yote yatakuwa vizuri.
Mimi ni Dorcas Stanley Msemo. Mimi ni mtoto wa tatu kwenye familia yetu ambao tulizaliwa mapacha, na kwa sasa hivi ninaishi Moshi. Ni kweli aliyokuwa anaongea Vumilia Samson, tulikutana kwenye kongamano la CASFETA mwaka 2021 tukiwa tunafanya uchaguzi wa viongozi wa mkoa. Alivyokuja Vumilia sikuogopa, maana ilikuwa ni moja ya prayer point zangu kwa mwaka huo, na muda aliokuja ni muda ambao nilimuomba Mungu na ilitokea hivyo, akaja kweli muda huo, muda sahihi. Kwa hiyo sikuogopa chochote na niliamini ni mpango wa Mungu yeye kuja, na ndio yeye ambaye amechaguliwa na Mungu kwa ajili yangu. Anaweza tu nikaambia wazazi wangu wapi ya kwamba wanipokee kama mtoto wao. Sina jambo jipya sana ambalo nitaweza kuliongeza au kulipunguza. Mimi niko kama alivyovumilia. Mawifi zangu nawapenda sana na nashukuru Mungu, hata kabla sijaona tulikuwa tunawasiliana, tunaongea vizuri. Kwa hiyo ninaamini nitaishi nao vizuri kabisa.
Asante. Nachotaka kumwambia Dorcas, maisha ya ndoa sio magumu ukiwa na Yesu. Ukiwa na Yesu, neno linatuambia tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Kwanza ndoa ni kitu kitamu, na hasa ukiingia kwenye ndoa na mtu ambaye umempenda na kumchagua kwa moyo wako wote na Mungu amekuthibitishia. Na kama yeye amesema Vumilia Samson ambaye ndiye mume wake sasa, amemthibitisha mwenyewe kwa Mungu. Kwa nachoweza kumwambia asiogope, kama watu ambao wanasema kuna kuvumilia, kuna nini, lakini akiwa na Yesu na madamu wao wawili ndio wamependana, hakuna kitakachoshindikana. Zaidi ya yote, Mungu akae muhimili katika ndoa yao. Wakimtanguliza Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Na zaidi niseme, hakunaga ndoa moja kwamba ya mfano ya kujifunza katika zote kwamba hii ndio ya mfano duniani, bali ataishi kulingana na vile aina ya mtu ambaye yuko naye na yeye yuko vipi, isipokuwa tu asiende kinyume na neno la Mungu, sababu neno la Mungu likiwa msingi kwake au kwao wote wawili, hakuna kibaya kitakachoshindikana. Wafanye yale ambayo ni furaha kwao, isipokuwa simkosee Mungu. Ndoa ni tamu sana. Nimkaribishe tu kwenye hiki chama kipya kizuri. Ukiwa kwenye ndoa, ukiwa na Yesu, hautajuta milele.
Oh, iko neema, neema tufanyayo tumebadilika. Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu Wawili tena ni mwili mmoja, wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Chaguo la moyo wangu mimi nakupenda, tulizo la moyo wangu njoo karibu yangu, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Nimekuchagua wewe wangu wa maisha, agizo la moyo wangu njoo tujitulize. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mpenzi wangu nakupenda nawe unipende, kwa penzi la raha na karaha tupendane. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you.
Kwa ibada hii ambayo tunaenda kuianza kwa wakati huu, tunakukaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa. Karibu sana utuongoze katika ibada hii. Amen.
Kanisa, watu wote, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba tukae. Bwana asifiwe sana. Jamani, tulitangaziana tukatoa matangazo kwamba mnamo siku kama ya leo ya tarehe 23 tukasema tumepata taarifa kwa watoto wetu waliomheshimu Mungu, wameamua kutumia utaratibu unaostahili. Nadhani siku tuliyoipanga ndiyo siku ya leo iliyotukusanya. Hebu tumshangilie Bwana Yesu sana. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Wakina mama hata kigelegele. Asante sana. Basi nipende kumshukuru sana Mungu. Nipende kumshukuru sana Mungu kwa matendo aliyoyafanya kwetu. Mungu ameitoa sadaka ambayo hatuwezi kuilipa. Ametoa uzima, hewa yake tunaivuta bure, tunaiona thamani ya Mungu kwetu. Ndio maana tunasema tumshangilie Mungu kwa sababu aliyoyafanya ni mazuri kwetu. Jamani, amen. Kama tulivyopokea taarifa siku ya jana kwenye mji wetu, lakini Mungu amekulinda mimi na wewe. Si kwamba umefanya mazuri, ni upendo wa Mungu tu. Unastahili kumshangilia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu wa Mungu, mahali hapa tumekusanyika makanisa mbalimbali, lakini niombe tu kwamba unapokuwepo kanisani kwako, iwe kwenye ndege, iwe kwenye meli, iwe kwenye magari, iwe kwenye pikipiki, ombea, kemea roho ya mauti. Amefanya jambo jipya kwetu, na tunamshukuru Mungu kwa watoto wetu ambao mmoja wamemheshimu Mungu, wameliheshimu kanisa, wamewaheshimu wazazi na wameheshimu nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu, naamini kwamba kwa sababu siku imefika, lazima tuwaombee kwa Mungu ili baraka za Mungu ziwe pamoja nao, wakaanze na Mungu, wakaendelee kuishi na Mungu. Amen. Ninamshukuru sana Mungu kwamba siku tuliyopanga ndo hii, ila niombe msamaha kwamba tumewachelewesha, lakini nilimuomba mtumishi wa Mungu kwamba tusaidiane hii kazi. Mimi ni watoto wangu wanaooa, basi mchungaji mwenzangu anisaidie. Amen. Na kwa upendo ametoka Uyole, ametembea. Bahati nzuri aliwahi afunganishe ndoa nyingine Iyunga, maharusi walichelewa kufika, ndio maana nipende kushukuru kwa watu wote mliokuja kushiriki nasi kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ambayo Bwana anakwenda kufanya siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupungiane namna hii. Amen. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninawapenda sana. Naitwa Mchungaji Stanley Elias Msemo kutoka Moshi, Kilimanjaro. Tumekuja kwa ajili ya tendo hili ambalo linakwenda kufanyika muda sio mrefu. Nimeambatana pia na mke wangu hapa, mama mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunayo furaha kuwa pamoja na ninyi. Naamini kabisa kwamba mnayo furaha, maana tumeonyesha furaha yenu na sisi tunayo furaha pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana. Amen.
Hebu shangilie Mungu kwa sababu tunayo furaha. Mshangilie kabisa kabisa, Jehova amefanya makubwa. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Mama Mchungaji Kibona wa mahali hapa. Mama niliyeokoka, mama ninayesafiri, mama ninayetegemea unyakuo. Mungu awabariki.
Vigelegele. Asante. Taomba msimame kwanza hapo. Taomba msimame hapo. Wamependeza hawajapendeza? Wakati huo sasa nitaomba bwana harusi uvute pumzi, utulie hapo. Hapo unaweza ukarelax kabisa. Basi wakati huu sasa nitakwenda kumleta kwenu bibi harusi. Lakini yupo na mambo wake.
Umenipa jina Baba ninakushukuru.
Asante sana. Basi wakati huu sitapoteza muda, nitakwenda baba mchungaji mwenyeji.
Jamani, Mungu ni mkubwa na ni mwema sana. Hebu tupige makofi kwa ajili ya mambo mazuri. Mwanamke usiyekuwa na wivu, hebu piga kigelegele kizuri. Amina.
Asante, naomba Bwana Vumilia utembee polepole ufuate mahali alipo Dorcas. Kisha fika sogee hatua nyingine mbele mpaka mahali ambapo naona yupo Dorcas. Sogea hatua kadhaa mbele, mimi nakuona peke yako, nasogea peke yako. Msimamizi wako arudi nyuma, msimamizi wako arudi nyuma. Fika kama, naomba umfunue shela, unihakikishie kama ndiye yeye. Ukishafunua kama ndiyo yeye, maiki iwepo hapo, uniambie ndiyo yeye. Sawa sawa, lazima kuchunguza.
Ndio yeye.
Sio yeye, ni yeye mwenyewe.
Ni yeye.
Basi vigelegele na makofi mengi sana. Sasa naomba nisikilize. Sasa Bwana Vumilia, muweke mkono wako wa kushoto uanze kuja naye, alafu wakati huo fundi mitambo utaachia muziki una Jambo la kwanza, hatuwezi kuendelea na ibada hii, lazima kwanza tupate ridhaa. Anayetoa ridhaa Dorcas, anayetoa ridhaa ya Dorcas kwenda kuolewa na Vumilia Msongole.
Mimi Stanley Eliazar Msemo, baba yake Dorcas Stanley Msemo, ninatoa idhini kwamba Dorcas Stanley Msemo aolewe na ndugu Vumilia Samson. Jina jingine limetoka kidogo. Asanteni sana.
Amen. Watu wa Mbeya, si jambo dogo mtu akatoka Moshi kaskazini kabisa kule kaja kwa ajili ya tendo hili, alafu watu wa Mbeya tuna sifa ya ukarimu, unapiga kigelegele kidogo namna hiyo. Piga kigelegele kizito kwa Bwana. Yes, yes. Amen. Lakini swali la pili ni nani anayempokea Dorcas Msemo aingie kwenye familia ya Vumilia Msongole? Ni nani anayempokea Vumilia?
Mimi ni Msongole, sasa ni Msongole ambaye nasema mwanangu Vumilia. Pia nawashukuru na ndugu zangu waliotoka Moshi kwa kunipa mali ambayo sikutegemea kwa
Hebu swali baba.
Asante ndugu zangu, asante ndugu zangu wote mliopo hapa, nawashukuruni sana kwa kunipata mimi kama Msongole. Mimi naitwa Msongole jamani, Mbalizi Mlimareli, namba 20 namba 13. Mji wangu jamani ni namba 20, namba 60 ukiingia pangu, ingawa ni porini porini, na washukuruni ndugu zangu mliotoka Moshi, na washukuruni sana kwa kunipa mali ambayo sikutegemea. Mwanangu, hata kama ulikuwa unaficha hela, weka mezani. Usitie shaka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti hizo mbili sasa tunacho kibali cha kuwaunganisha ndugu Vumilia pamoja na Dorcas. Amen. Basi kabla sijaanza ibada hiyo, naomba usimame kwa heshima, nimwombe mchungaji kutoka Moshi aombe kwa Bwana ili Mungu aweze kuwepo katikati yetu.
Mungu wa mbingu na nchi uliye hai, asante kwa sababu ya upendo na uaminifu wako. Asante kwa sababu ni wa pekee ambao unaunganisha mtu kuwa mke na mume kwa utukufu wako. Kwa heshima hii, e Bwana, tunasogea kwako, wanaume na wanawake kushuhudia, vijana pamoja na watoto. Tunashuhudia tendo hili, e Mungu, la uaminifu wako juu ya Vumilia pamoja na Dorcas. Tunawaachia mikononi mwako pamoja na msajili. Asante kwa sababu ya nafasi na neema ambao umewapa kuunganika, e Bwana, na wanaume kwa mwanaume na yule mwanamke kwa wanawake kwa utukufu wako. Naomba ile hekima ya mwanaume ambayo inaenda kuingia moyoni mwake sasa hivi na ile uweza, e Bwana, wa utawala wako ambao tayari umekusudia kwao uwafunike, na hekima yako kwa mwanamke ikatawale kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tunaviweka hivi vyote mikononi mwako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisome maandiko ya kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 2 na mstari wa 18. Naomba utulivu. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Leo kwa mara ya kwanza toka nimekuwa pastors, natoka serikali kaniamini, kanipa cheti cha usajili wa ndoa na miaka ya kutosha kwa Naona bwana harusi na bibi harusi wamekuja na Biblia. Wangu wa ndani, Mungu wa mbinguni akawajaze neema ipitayo neema zote juu ya maisha yenu. Haleluya, haleluya. Nimesoma andiko ambalo linasema ya kwamba Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Anaposema wa kufanana naye, hamaanishi sura, hamaanishi kutembea, hamaanishi kuongea. Lakini nimejifunza katika jambo la ndoa, Mungu huwa anafanya jambo la muujiza wa pekee ambalo hawa watu kutoka kufanana rohoni wanafika hatua ya kufanana mpaka kwa sura, wanafika hatua ya kufanana mpaka kwa kusema. Haleluya! Ningekuja na mke wangu hapa, ungeshangaa, ungefikiri ni dada yangu. Watu hata wakitazama watoto wetu wanashindwa kuelewa nani kafananisha. Haleluya! Yupo chuoni, huwa anapofundisha ndoa anatembea naye, lakini yupo chuoni anasoma chuo cha Biblia. Haleluya! Wakati naoana mimi nilikuwa mweusi mpaka watu walikuwa wananishangaa, yeye alikuwa mweupe. Lakini leo hii mimi mwenyewe najishangaa, nimekuwa maji ya kunde. Na sipakai kipodozi chochote, na sipakai mafuta ya aina yoyote usoni kwangu. Ninao muujiza huo naosimulia kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, siku moja nikamsikiliza Dr. Moses Kulola akasema, nimeona hakuna sababu ya kwenda saluni kukata kata nywele na kuta napoteza muda wa maombi. Nywele hizi hazikati, Bwana amezisimamisha haziongezeki. Na mimi nikaanza kupaka mafuta ili nipendeze. Yakifika katikati kwa kweli nakuta vipele vimeanza. Wapakaji wa mafuta wanajua. Na wanasema badilisha, pakaa ndio mazuri. Na pakaa haya nakuta imefika katikati vipele vimeanza. Mwishowe mtu mmoja akasema, na kununulia mafuta ya gharama haya shilingi 250,000. Kapakaa yale mafuta mpendwa, nilipakaa kama siku 4. Ni kweli nilibadilika, nilikuta niko vizuri. Yalipofika katikati nikakuta tayari vipele vimeanza. Ile sadaka ilianza kuniuma ile hela. Nikasema laiti ningelipewa, ningelitoa kwa Bwana, Bwana angenibariki kwamba nimetoa leo 250,000. Nikamwambia kuanzia sasa mke, na mimi namjaribisha Bwana kwa maombi haya. Kuanzia leo sitagusa mafuta ya aina yoyote usoni kwangu. Nitaoga alafu nione sura itakapopauka, alafu nitasimama mbele za watu tawaambia Bwana ameipausha hii sura. Nakwambia nina mwaka wa 7 sasa hivi sigusi mafuta usoni zaidi ya kichwani. Haleluya. Mtu mwingine anaweza akashangaa, anasema haiwezekani. Ndivyo ilivyo. Bishop mmoja alijaribu kusema aniangalie tukiwa kwenye vikao, tulikaa chumba kimoja, hakuta sina mafuta, mimi na mafuta ya nywele. Akaja tu kwa kunitania, naomba mafuta ya kupaka. Nikasema ninao ya nywele, mengine hayapo, zaidi utaikuta perfume ya ha, hivi kwa hiyo unachoshuhudia ni kweli? Nikamwambia ndivyo ilivyo, lakini Bwana amezidi kuning'arisha na fanana na mke wangu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anafanya muujiza katika habari ya ndoa wa kuwaunganisha watu wanaofanana rohoni na kisha watafanana mpaka mwilini kwa sura. Lakini pia Mungu huwafananisha hata kwa tabia.
Haleluya! Na hizi tabia ili zifanane zinategemea ni nani mwenye nguvu wa kiroho. Kama mwanaume ana nguvu ya kiroho, basi mwanamke lazima atakopi tabia za mume wake. Kama mwanamke ana nguvu, basi atakopi tabia za mke wake za kiroho. Mwisho wa siku utakuta wale watu ni kama wamezaliwa baba mmoja na mama mmoja. Nini maana yake? Mungu analitimiza kusudi lake alilolisema, nitakufanyia wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme hivi, Bwana Vumilia, Mungu amekupa Dorcas ni wa kufanana nao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama ni wa kufanana naye, hatusemei kufanana unene, hatusemei kufanana wembamba, tunazungumzia tabia ya Mungu aliyoizungumzia ya kufanana rohoni. Kufanana rohoni. Mungu hata mara moja hajawahi kuwaunganisha watu ambao hawafanani tabia za rohoni. Anawaunganisha watu wenye kufanana tabia za rohoni. Kama wameoana watu hawafanani tabia, amsole inawezekana wa kumwomba Mungu. Mungu anasema kile uombacho ndicho atakachokupa. Haleluya. Kama unakurupuka kubeba tu madamu ni mwanamke yuko barabarani, nakupa pole sana. Amen. Nilikuwa ninawashuhudia, nimesema ya kwamba miaka ya leo wanawake ni wengi mno. Wanawake wa Kichina wapo wengi sana, wanawake wa Kikorea wapo wengi sana, lakini mke sio wengi. Mke sio nini? Sio wengi. Mke ni mmoja ambaye anapatikana kwa mwanaume mmoja, ambaye leo Vumilia kampata mke. Haleluya. Nikwambie kijana ulioko hapa, usikurupuke kuoa. Binti ulioko hapa, usikurupuke kuoa. Wewe ukitaka kujua, tafuta ndoa zilizotulia, alafu uliza ulimpataje? Msimamizi wa bwana harusi mweupe, bibi harusi mweusi kidogo. Yaani huyo ndio wa kufanana naye. Huyu nafikiri hata ungemuuliza matamanio yake kwamba ningepata keupe keupe kama mimi, lakini Mungu akasema kakufanana na wewe lazima kawe keusi keusi. Lakini Bwana akasema hapana, keupe ndio katakuwa kakufanana na wewe. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anapoachilia suala la ndoa, Mungu anaangalia ndani ya moyo. Haleluya! Mwanangu Dorcas, huyo ndio wa kufanana na wewe. Ndoa punga mkono namna hiyo. Wamekuwa adimu siku hizi vijana ambao hatujaolewa, punga mkono namna hiyo. Hawataki na wenyewe kupunga mkono. Wapo vijana hawataki kupunga mkono. Naomba unisikilize. Ninatangaza rasmi leo ya kwamba wewe binti ambaye ulikuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, Bwana akufunulie, akupe Vumilia. Kila ulipokuwa unamuona Vumilia, unajipendekeza hata mbele zake, unajaribu toe hata zawadi, ukakuta Vumilia hakuelewi, ukaamua kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Nasema leo fungua. Bwana ameshajibu kwa Vumilia. Akufunulie, akutane na Dorcas, aseme naye awe wako. Achana na maombi hayo, Bwana ameshatenda kwa Dorcas. Haleluya! Hakuna cha kusema nitafungua, haiwezekani, hiyo imeshatoka. Amen. Vijana wa leo wanasema hiyo imeenda.
Hiyo imeenda. Kwa hiyo usije ukasema hapana. Vumilia kapata wa kufanana naye na Dorcas kapata wa kufanana naye. Sema amen. Niseme maneno machache juu ya maharusi wetu. Mwanangu Vumilia, nianze na wewe Vumilia. Naenda kwenye kitabu cha Waefeso mlango ule wa 5. Niende kwenye Waefeso mlango ule wa 5. Waefeso mlango ule wa 5 mstari wa 25. Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Umeshafika bi harusi? Kama hujafika nirudie. Umefika? Narudia kusoma kwa kuwa umechelewa kufika. Mstari wa 25. Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Pointi inayotaka kusimamia ni kujitoa. Bwana Vumilia. Tumekuwa tunafundisha somo la utoaji, ningelieleza kwa undani zaidi. Yesu ili alipate kanisa alijitoa akafa mpaka mauti ya msalaba. Hakuna upendo pasipo kujitoa. Hakuna upendo wa maneno matupu. Upendo wowote unaendana na gharama. Kwa maana hiyo, mwanangu Vumilia, gharama sasa lazima ifanyike. Uonyeshe kwa Vumilia kama mwanaume wa kweli ya kwamba unampenda kwa kujitoa. Baba mzazi kagongea msumari, kaniwahi kwenye somo. Amesema, mwanangu, kuanzia sasa pochi mezani. Manake unapotaka kujitoa mwanangu, lazima ujue kutafuta. Huwezi ukatoa bila kutafuta, lazima uwe mchakarikaji. Maisha ya sasa ni kuchakarika. Jionyeshe kwa Vumilia kwamba amefika penyewe. Simseme amina wa mama. Haleluya. Chochote anachokitaka Vumilia kwako asikose. Mfano huu wa Waefeso, wakati fulani napotafakari mimi kama mchungaji nasema ni kipimo kikubwa kwa wanaume. Yaani Yesu kutufananisha na alivyojitoa, alafu na sisi ndivyo tujitoe kwa wake zetu. Yaani yeye alikubali kufa, kapigwa mijeledi, katendewa kila aina ya ubaya kusudi tuokolewe sisi. Kumbe mwanaume, ili mke wako apendeze, akae vizuri, akae kama wanawake wengine wenye vicheko, wanawake wenye furaha, wanawake ambao wanasema nimeolewa, nina mume. Kumbe mwanaume anahitaji kujitoa hapo. Ili awe vizuri, lazima ufike mahali mwanangu, Vumilia, ujitoe. Ndani ya nyumba, mlango unapogonga hatusemi kafungue mwanamke, ninatoka mikwenda kufungua. Jicho alafu likiwa tofauti, maana simjui anayekuja kufungua ni nani, na ana shida gani. Napofungua ajue mwenye mji yupo. Alafu naitikaga karibu. Mimi kwangu watu wanachanganyikana na ambao wanifahamu, wanapofika kwa mara kwanza wanachanganyikiwa. Cha lazima karibu. Asante. Au mwanamke au mwanaume. Asante. Karibu.
Nilikuwa namuuliza mama mchungaji, akamwambia hayo. Asante. Maana yamkini ni mwanamke na ameleta umbea kwa mke wangu. Akikutana na mke wangu anaanza kumwambia, ila mume wako anatisha. Hivi anaongea atakuongea. Asema we mcheshi, mcheshi kweli kweli. We aongeaje huyo? Nini? Namlinda. Hakuna mlinzi wa Dorcas zaidi yako. Amen. Sikiliza nikwambie mwanangu, vumilia. Hawa hawajuani kwamba wanaume wanaumwa. Alafu hawajuani kwamba wanaume wanaishiwa. Hata ungeweka pochi wote mezani, hata ungefanyaje, unatoa nguo zote unamwambia search, hawajui kwamba zimeisha. Kwa nini? Wanajiamini kama kanisa inavyojiamini. Kwani kanisa tunajiamini, Yesu anaweza yote. Haleluya! Kwani kuna siku sisi tumeacha kuomba? Tunaomba kila saa, kila sekunde, kila dakika. Wanawake na wenyewe ni hivyo hivyo. Hata mnapolala mnavua nguo zote, unamwambia mke wangu leo, yani ndio zimeisha, ili basi senti ya mwisho, naambia pole baba, Mungu atatupa, anakutia moyo. Mume wangu usiogope, atakwambia mume wangu njoo tuombe. Mtaomba na kuomba. Mkishaomba mmemaliza, asubuhi unapoamka unasema naenda kazi, nakwambia sasa unatoa chai. Usianze kusema mbona nimekuambia. Jibu tu wanaume. Subiri nakuja. Subiri nakuja. Leo nataka tule nini? Basi kalitaja hata kitimoto. Naambia sawa. Useme mwanamke huna akili. Wewe jana nakwambia sina hela. Yaani wanawake ndio maana umeibomoa nyumba na umemharibu. Wewe mtie moyo, wanawake wanahitaji kutiwa moyo. Kwani sisi tunapoomba mbele za Yesu yote tumeyapata? Mseme yote tumeyapata. Yaani tunalia kwa sababu unashangaa, unaamini Bwana anashusha leo leo. Unashangaa vishuki. Havishuki. Miezi na miaka inaenda havishuki. Lakini anakupa amani. Shangaa tu, unasikia Bwana anatenda. Nimemuomba leo, yaani kwa maombi ya leo lazima Bwana ametenda. Na mwanamke hahitaji kufokewa, anahitaji kufarijishiwa. Ukirudi jioni, umesikia sasa? Niangalie, ukirudi jioni kama hujapata, usirudi umechangamka. Unarudi na wewe umenyongeka. Kama mume wangu vipi? Utashangaa kwamba njoo nikuvue koti, kama mume wangu nini sasa baba? Hebu ngoja nipumzike kidogo. Njoo basi, njoo njoo ulale kidogo. Pumzika na kupepea. Nini? Nachukua na kitambaa na kufuta. Nini? Yaani mke wangu, yaani sielewi tutakula nini? Yaani sijapata. Shangaa mume wangu, ndio umenyongeka hivyo. Jamani, yaani mpaka umenishtua mwenzio. Mungu atatupa, tutakula. Lakini aliyetengeneza majibu hayo ni wewe ulivyoondoka. Na ukitaka uje upate shida, huwa unaficha hela. Alafu wanawake wanajua kutafuta, ataziona, atachukua, ataziacha. Kitakachoendelea mbele, siku nasema sina hela, najua unazo, unaficha. Bali mwanaume libaili. Libaili mwanaume. Sasa unamwambia chukua 10,000 leo kanunue samaki. Leo nataka samaki. Akamwambia sawa, anaenda kununua mchicha. Samaki hawapo. Siwe baili.
Mwanangu, sura hii mlioionyesha ya kwanza na Mungu kusoma maandiko, kila jambo juu ya nyumba yenu mshirikisheni Mungu. Nyakati ngumu, nyakati nyepesi, nyakati za shida, mshirikisheni Mungu sana. Kajifunze neno linaloitwa maombi ni jawabu la mambo yote. Hata anaposema nimeitwa, hakuna mtu aliyekubali nimeitwa. Alisema ninakimbia ni njaa, lakini mzigo wa huduma mkubwa, lakini hakuna mtu anayekubali nimeitwa. Naingia kwenye huduma, hakuna mtu anayejua. Watu wanasema mvivu wa kazi, lakini siri yangu ambayo nilijua juu ya maisha yangu ni magoti. Nangu Vumilia na kuambia, miongoni mwa wachungaji unaotafuta waombaji, basi utamkuta Mwakasula muombaji. Kianza kuomba, hunichomoi, hunichomoi, humu nina sumu, hunichomoi nikianza kuomba, kwa sababu nimeona Bwana alivyotenda. Leo nimesomesha mtu ambaye waliniita masikini kwa muujiza, nina watoto madokta. Mwanangu wa mwisho ni dokta, yuko rufaa. Mwingine huyu siwezi kutaja kazi yake, yuko serikalini huko. Na mwingine huyu naye yuko serikalini, siwezi kutaja kazi yake. Juzi amekuja akawa anafanya kazi moja, kwenda mpaka wapi huko, amezunguka amezunguka, akaja nyumbani pale na wenzie, ambia wewe ndio baba, kaambia sawa, akapigana saluti. Ambia wewe ndio mzee wangu. Akaniangalia akasema, huyu ndio kamanda aliyenifundisha maombi. Kwa mnaponiona kule kazi nafanya, nikamwambia nini? Ndio huyu. Halo. Walipoondoka pale wakaniachia sadaka sadaka sadaka, tuombee, wakapiga magoti. Nakwambia mwanangu, vumilia, ninamiliki magari leo, sio kanisa limeninunulia. Mungu alifanya muujiza kwa njia ya maombi. Nina nyumba nzuri ya kisasa, kanisa wamekuja kuhusika mwishoni, lakini maombi, Mungu alifungua milango. Leo mtu anaweza kukuona, usimtazame baba vile alivyo. Nataka ubadili historia, usiishi kama Msongola alivyoishi wewe. Wewe badili historia kwa njia ya maombi. Na kwa kama vile sifundishi ndoa, naanza kufundisha kama kanisa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapendo. Biblia inamweleza, inasema majina yana maana. Majina ya nini? Halo, pasta kutoka Moshi. Huku Mbeya kuna majina ya ajabu. Kuna watu wanaita akina Mbozio. Mbozio manake madawa. Halafu ya kienyeji sio ya dukani, ya waganga. Halafu kuna wengine wanaita akina Kaburi, wako huku Mbeya. Na mtu anampa jina mtoto anaitwa nani? Kaburi. Kuna wengine wanaita mtoto anaitwa Mkina. Mkina. Mwingine anaita mtoto cha usiku. Matatizo. We tabu. Nilikataa. Haleluya. Mwanangu wa mwisho anaitwa Gabriel. Bwana asifiwe. Mwanangu ulipewa jina, kasome Biblia kitabu cha Marko, utasikia habari za Dorcas. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kasome habari za Dorcas. Utaona Dorcas alikuwa ni mwanamke, Biblia inasema anajishughulisha, anafuma nguo, anawapa masikini, anagawia wajane. Siku alipokufa matendo yalimfufua. Mwanangu Dorcas, sikiliza Biblia inavyosema. Ile Waefeso mlango wa 5 mstari ule wa 22. Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo mwanangu Dorcas, kama kanisa tunavyomtii Yesu Kristo, na wewe kamtii sana Bwana Vumilia, maana huyo ndio mwokozi wako wa mwili. Biblia haijasema roho, mwokozi wa mwili. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, mwanamke mwema huijenga nyumba yake mwenyewe, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Haleluya! Nimesema jambo hili mwezi uliopita, nilikuwa nafundisha harusi na leo nimelisema. Naomba nisikilize mwanangu Vumilia. Mtandao usije ukavunja ndoa yenu. Mtandao usije ukavunja ndoa yenu. Hata kwako Bwana Vumilia, mtandao usije ukavunja ndoa yenu. Simu ya mume na simu ya mkeo, hata ukikuta message mle, usianze kugombana nayo, wala wewe usianze kugombana naye. Wewe ichunguze tabia ya huyu, ndivyo alivyo. Kwa sababu nimeona leo tuna kesi nyingi wachungaji kwa sababu ya nini? Ya simu, vitu vya kijinga ambavyo havipo. Sikiliza niwape ushuhuda. Pasta, nilitapeliwa. Akapiga simu tapeli, sijui kaipata wapi namba yangu, alafu ananitaja kwa majina, anasema Baba Mwakasula, Bwana asifiwe. Nikasema amina. Habari za huko Mbeya? Nzuri. Akasema mimi ni mwanao, nilikuwa nasoma hapo chuo, nilikuwa naabudu kwako. Oh, barikiwe mwanao. Akasema sasa nimepata kazi kwenye shirika la Kilimo Kwanza la Wachina. Akasema ubarikiwe sana baba, huku nimepata kazi, mimi ni meneja wa Kilimo Kwanza. Akamtaja mwanangu mmoja, akasema mdogo wangu fulani hajambo? Akasema mzima. Alikuwa anasoma masomo ya uhasibu huyo. Akasema amemaliza masomo ya uhasibu? Nikasema ndio, sasa hivi ana mwezi mmoja. Akasema huku wanataka wahasibu watano. Hivi hebu niambie, akili yako itasema nitapeli huyu? Anaeleza habari zote. Mwisho akasema hiyo nafasi nimemwekea yeye. Nikasema asante. Akasema atakupigia meneja mwenyewe. Baada ya muda fulani akapiga meneja, kweli wa uongo. Nikapokea. Akasema tuma haraka shilingi 100,000 kwa ajili ya kujaza fomu na usajili. Utachelewa. Hutaki mwanao apate kazi? Nilituma. Piga tena, haipatikani. Piga tena, haipatikani. Siku nyingine nimekaa nyumbani, tuko na mke wangu, nikashangaa namba ngeni inakuja inaita, nikapokea. Halo, anaitika mwanamke, halo, habari ya leo? Naambia nzuri. Habari za toka jana? Naambia nzuri. Naambia jana ulinifurahisha kweli. Nikaweka loud speaker. Anasema vipi, mbona nashtuka au na mwingine? Kama mwingine yupi? Unaipigia simu na mjua. Akasema wewe si John wewe. Kaambia wewe mimi sio John. Akasema hizo simu mnazodandia hizo mpe mwenye simu. Nikamwambia bwana, mimi ndio mwenye simu. Mwisho ikabidi nimuulize uko wapi? Anasema niko Musoma. Hasa jana mimi nilifika saa ngapi Musoma? Nikamwambia angalia, mimi niko hapa. Mtu anapiga simu Musoma, anasema Musoma. Akaning'ang'ania kweli kweli. Mwisho ikabidi nimwambie nitaiblock namba yako ukiendelea. Mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanangu Dorcas, kitu ambacho hujadhibitisha umekiona kwenye simu, elewa kimepotea, elewa kimeingia kwa bahati mbaya. Zote wambea huku umekuja ni Mbeya, si ndio?
Kuna wambea huku umekuja, si ni Mbeya? Kuna nini? Wambea watakuonyesha kabisa huyu ndiye alikuwa anataka kumwoa, tena alikuwa naye rafiki kabisa kabisa kabisa. Si tunajua. Wasikuvimbishe kichwa mwanangu, kichwa chako kibaki vile vile, kichwa kibaki vile vile, wala wasiupasue moyo wako. Aha, alikuwa na huyo asante, lakini niliyebahatika ni mimi. Alikuwa naye yeye hajabahatika kuingia. Ninyi wenyewe ndio mna misemo wenyewe wanawake, mnasema pilipili za jikoni zinakuwashia nini? Ije ukamwaibisha mchungaji. Sikiliza mwanangu, mimi ni mchungaji, najisikia uchungu watoto wa wachungaji kuwaibisha wachungaji, kwa sababu hao washirika wanachosema hakulelewa. Kwani wachungaji wanaleaga watoto? Yaani wanawafuga tu kama kuku, wanabaki wanakula sadaka. Anaanza kutukana baba, lakini ukionyesha mfano ukatulia, wako rafiki zako wavumilia, watasema hajabakia, hajabakia kule. Kama amebakia atawaambia yuko amebakia, lakini kwa tabia zako wewe huwezi ukaenda ukaoa kule. Bwana Yesu asifiwe. Za kichungaji sasa, mimi hapa sio mchungaji, mimi hapa. Hakwambia mume wangu twende ibada. Huyo amekulia ibadani, amekulia madhabahuni, na kuna kaharufu ka uchungaji kanaweza kakaingia hata kwako. Umesikia? Wala usiichukie, kwani kazi mbaya imetupa heshima wengine ambao hatukuwa na heshima, imetuheshimisha. Kwa ukikuta kaupako kwa huyu kameingia, usikatae, mwambie mke wangu, nafurahi unaponiombea, iko siku na mimi nitamtumikia Bwana. Kaonyesha utulivu, kaonyesha ukomavu wa kiroho. Umeona mama jinsi alivyokuwa ameonyesha ukomavu wa kiroho wa kimadhabahu, na wewe kaonyesha kwa nyumba yako. Maneno ya nje yasikusumbue. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa nini? Maji. Wewe umeshamiliki, vumilia. Kelele za watu wa Mbeya, wa Mbeya, wa Mbeya zisikusumbue, zisikusumbue. Tulia. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya maneno ya watu. Amen. Kwa hiyo wanangu, mimi ninaombea baraka ya Mungu na neema ya Kristo ikawe pamoja naye. Pigia Yesu makofi.
Huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutofikiri, bali kwa utaratibu katika kumcha Mungu. Watu hao wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu, na kama mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki watu hao wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa au anyamaze siku zote. Za siku zote. Haleluya. Msikilize Vumilia pamoja na Dorcas. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitafunuliwa. Na wataka ninyi mkiri sasa, mmoja wenu kama anacho kizuizi cha kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika hali takatifu ya ndoa. Kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na ndoa yao si halali. Kwa hiyo nawataka Vumilia pamoja na Dorcas. Kama Vumilia au Dorcas unasema hapana, mimi siko tayari kuunganishwa, labda ni baba alinilazimisha, au mwingine unasema sijui ni nani alinilazimisha, mimi leo sitaki. Maana nikisha sema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, hakuna tena. Na kama mko tayari kuunganishwa, nataka kila mmoja aseme niko tayari kuunganishwa, na mwingine aseme niko tayari kuunganishwa.
Niko tayari kuunganishwa.
Na mwingine
Niko tayari kuunganishwa.
amen. Haleluya. Ingechelewesha sekunde sifuri kapepo kanachomoka, alafu mnaunganishwa. Jamani, haya anayosema simewahi kusikia wanashangaa, Biblia inasema mimi sitaki. Alafu mchungaji anasema jamani, ndoa imevunjika, wamekataa kwa wewe kapepo. Naomba sasa Bwana Vumilia umshike mkono wako wa kuume mke wako. Shike mke wako mkono wa kuume. Ehe, namna hiyo. Maiki iko wapi? Na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamvumilia na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndivyo, sema ndiyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndivyo, jibu ndio, na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Sema, mimi Vumilia Msongole
Mimi Vumilia Samson Msongole
na kupokea wewe Dorcas Msemo
na kupokea wewe Dorcas Stanley Msemo
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali,
kuwa na wewe siku zote
kuwa na wewe siku zote kutokea leo,
kutokea leo, katika hali zote ambazo Mungu atatuweka,
katika hali zote ambazo Mungu atatuweka,
nitakuwa na wewe
Kuwa na wewe,
Nitakupenda na kukulinda siku zote
nitakupenda na kukulinda siku zote
tutakazoishi sote wawili.
tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu hii,
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu hii.
naitaka nadhiri yako. Nadhiri yake ni silver, silver kabisa. Haleluya, amen. Vumilia, mshike mkono. Msemo,
Mimi Dorcas Stanley Msemo
ninakupokea wewe Vumilia Msongole
ninakupokea wewe Vumilia Samson Msongole
uwe mume wangu wa halali,
uwe mume wangu wa halali,
kuwa na wewe siku zote kutokea leo, katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
kuwa na wewe siku zote kutokea leo, katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu hii,
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu hii.
naitaka nadhiri yako hii hapa. Amen. Simpigie Yesu makofi jamani.
Mimi Vumilia Samson Msongole
Nakupa pete hii wewe Dorcas Msemo,
nakupa pete hii wewe Dorcas Stanley Msemo,
iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kuwa nitakupenda bila kukoma,
iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya mahari yangu ya kuwa nitakupenda bila kukoma
na kwa ukamilifu
na kwa ukamilifu.
Mungu anisaidie.
Mungu anisaidie.
Naomba izamishe hiyo pete taratibu mpaka mwisho. Asante sana. Mwende polepole. Asante sana. Okay, sasa anza kunifuatisha maneno. Sema, mimi Dorcas Msemo
Mimi Dorcas Stanley Msemo
nakupa pete hii wewe Vumilia Msongole,
nakupa pete hii wewe Vumilia Samson Msongole,
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu
niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma, na kwa uaminifu wangu Mungu anisaidie.
niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma, na kwa uaminifu wangu Mungu anisaidie.
Imalizie. Kama inagoma usilazimishe, usije ukamuumiza. Basi Bwana Stanley, mwinue mke wako polepole. Watu wote tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Asante sana. Na pete hizi ziwe ukumbusho kwenu siku zote kwa nadhiri hizi mlizoziweka siku ya leo, tena ziwe alama ya upendo wenu ambao mtapendana bila kukoma. Amen. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu umekubali leo Vumilia pamoja na Dorcas wawe mume na mke. Nami kwa amri ulioniamuru kuwa msajili wa ndoa, na kwa niaba ya serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kanipa kibali hiki, nami leo ninawaunganisha ndugu yetu Dorcas pamoja na ndugu yetu Vumilia. Ninaamuru leo ndoa hii Bwana ipate kibali mbele zako, wakawe mume na mke, waende kuzaa watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru nguvu ya baraka kuandamana na nyie, kufuatana pamoja nyie kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Natangaza kuanzia leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwamba ninyi mumekuwa ni mke na mume, na Bwana akawajalie neema nyingi juu ya maisha yenu. Natangaza sasa kwa jina la Yesu, Kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuanzia sasa mumekuwa mume na mke. Kuanzia sasa mumekuwa mume na mke. Amen. Naomba sasa msimame. Asante sana. Msaidie kumsimamisha. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nisikilize. Umesikia? Sasa naomba shika mkono, usiachie. Nimesema fanyeje? Ila usimuumize, shika usimwachie. Mnaokuja kusalimia hapa, please, msije na taratibu, taratibu wapendwa. Muwasalimie taratibu. Amen. Amen. Mwambie Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru.
Mbalizi mko vizuri, Mbalizi mko vizuri.
Mchungaji kutoka Uyole hajawahi fika Mbalizi kujua maisha ya watoto hawa, lakini Vumilia nimemlea tangu akiwa mtoto mdogo, anampenda Mungu. Sasa nikawa najiuliza kama bwana harusi amebeba Biblia na bibi harusi amebeba Biblia, hao watu wanaambizana, na maana mbegu iliyopo kwao ni salama. Amen. Jamani, tuwashangilie watoto hawa.
Na kuwashika mkono wa hongera. Hongera mwanangu, hongera. Mashemeji hao, mashemeji wa Vumi wanakwenda kumpa hongera shemeji yao. Bwana, na vionjo mbalimbali katika shughuli. Tunaendelea, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, watu wote. Twende, twende, twende. Ehe. Tuendelee, watu wote, watu wote. Wanakuja. Huyo ni Nathanaeli anakuambia congratulations my brother. Yes. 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 Wifi. Hii ni njia ya kuingilia. Twende, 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 twende. Juu, juu. Eh bwana we, huyo ni Jessica. Irene na Margaret. Pale wameongozana Debora na Mama Mariam. Eh bwana, wifi karibu karibu Mbalizi. Wifi karibu Mbalizi, karibu Malila.
Kumtegemea kwa neema ya Mungu na imetimia. Amen. Nashukuru sana wazazi pia na pande wazazi wa upande wa mwanamke pande zote mbili kwa kuhangaikia hili swala pamoja na familia hii ya kwetu ya familia Msongole, pia pamoja na wachungaji na washukuru kwa hili. Nisiwe na mengi sana ya kuongea kulingana na muda umeenda.
Jina lako Mungu wa Israeli, sante kwa neema na utukufu wako. Sante kwa kitendo kilichokwenda kufanyika mahali hapa Bwana. Sante Bwana kwa sababu ulisimama, ulionekana Bwana katikati ya maharusi wetu, na kisha walivumilia mpaka wamefika siku ya leo. Baba, ninakuinua na kukutukuza. Sante Bwana kwa sababu tumefika hitimisho, tunakwenda kutawanyika Bwana, tunakuelekea nyumbani. Bwana, naomba ukamtangulie kila mmoja. Baba, amani yako ikatawale, hata vile tutakavyoshiriki ninaviweka mikononi mwako. Hata msafara huu Bwana ninaweka mikononi mwako. Watu wote naweka mikononi mwako pamoja na maharusi wetu Bwana. Ninaiweka sherehe mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.
Asante, asante, tupate mwongozo, tupate mwongozo. Asante, asante, asante. Ya, bila kuchelewa tunaenda kukusanya zawadi. Tuna dakika 10 tu. Wazazi wako wapi? Naomba wazazi wa. Asante, asante, asante. Jamani, mnatufelisha. Mama yake Vumi yuko wapi? Mnatufelisha. Hey! Fulia. Simba amefulia. Wote wamefulia. Wote tembea. Asante sana. Wote wamefulia. Asante sana. Kumbe amefika. Namna hiyo, asante. Nani? Wote ni wapi? Namna hiyo. Twende chapchapu, twende chapchapu, namna hiyo. Pamoja sana. Watakuwa wanafuata shule ya Jumapili. Shule ya Jumapili mjiandae. Wamekuja kwa mlezi wao watoto wa shule ya Jumapili. Namna hiyo, asante sana. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Kwaya kuu, kwaya kuu. Namna. Familia Mwayeka. Familia Mwayeka. Tumefuata. Namna hiyo. Asante sana. Bibi. Familia ya Esa. Rafiki wa Gasa. Wamama sokoni tayari. Wamama sokoni tayari. Wakina mama sokoni wako wapi? Watoto wa Yesu. Tuingie moja kwa moja. Namna hiyo, asante sana. Mtaa A wanakuja. Msimfunike kichwani. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Mtaa A.
Ni baba. Hapo ndio wakae na hiyo staili.
Asante wananchi, asante watumishi wa Mungu, sababu mmeniona mimi nilikuwa nani. Nifikiri si niko peke yangu, kumbe napendwa na kijiji wapendwa. Karibuni wapendwa, karibuni sana sana. Nashukuru kwa yote.
Zawadi kutoka kwa Mungu. Sema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimejisikia furaha kubwa mno kuwaona. Mungu awabariki sana. Asante.
Itoshe tu kwamba masalipa. Masalipa sana. Masalipa. Asante.
Tuelekee mahala pa juu, tunakushukuru kwa ratiba zote. Tunakuita tena kwa ajili ya ratiba iliyoko mbele yetu. Roho wako Mtakatifu pamoja nasi na ulinzi wako usituache usipungukie. Na acha amani pia maeneo haya Jehova, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.